Kidato cha nne. Majira katika ukurasa wake wa mbele linaandika matokeo kidato cha nne 2015, ufaulu wa shuka, shule zilizofanya vizuri zilizoshika mkia za tajwa, watahiniwa 272,947 wafaulu, 113,889 wafeli. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti Majira ikisema Magufuli apiga marufuku uingizaji sukari kutoka nje. Gazeti Jambo Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: ufaulu kidato cha nne waporomoka, mwanafunzi bora atoboa siri ya kufaulu, wavulana wasichana wachuana vikali. Habari picha hapo unamuona mwanafunzi bora huyo Butogwa Shija akiwa pamoja na mama yake ambao umewaona TBC1 muda si mrefu. Vile vile kuna habari isemayo Magufuli marufuku kuagiza sukari nje. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Raia Tanzania pia habari ambayo imepewa umuhimu wa kwanza ni hiyo, Rais Magufuli amkubali Zitto, lakini pia habari picha unamuona tena Butogwa, binti ya Ng'ara kidato cha nne, ndivyo ambavyo linaandika Raia Tanzania. Gazeti Uhuru, Magufuli afuta vibali uagizaji sukari nje, asema sasa vitatolewa kwa idhini yake tu. Hapa utumbuaji majipu hakuna kurudi nyuma. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru tena kuna habari isemayo uchaguzi wa marudio Zanzibar, askari polisi wapewa onyo, kikosi cha ulinzi bandarini kimeanza kazi. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni hiyo hiyo pia, anguko tena kidato cha nne, robo ya watahiniwa wapata daraja la kwanza hadi la tatu, shule za binafsi za Ng'ara mkoa wa Morogoro washika mkia. Vile vile kuna habari semayo kuna majipu yanahitaji tiba mbadala, kauli ya Magufuli azuia sukari ya nje kulinda viwanja vya ndani. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Gazeti Mkakati lenyewe linaandika Sumaye awageuka Ukawa, afagilia kasi ya Rais Dr. Magufuli, asema hii haijawahi kutokea. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mkakati kuna habari nyingine tena, Magufuli kiboko ameiletea nchi aina mpya ya uongozi. Habari hii inapatikana kwa undani ukurasa wa 6. Vile vile kuna habari inayosema msajili wa hazina aingia lawamani. Hilo ni gazeti la Mkakati. Lakini sasa nigeukie kurasa za michezo na burudani za magazeti haya, lakini katika magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani, Champion lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana linaandika kwa mziki huu mkitoka mkatambike. Rooney nje miezi miwili kuuzwa China. Niangazie na magazeti mengine katika kurasa zake za nyuma asubuhi hii. Majira linaandika usiri watawala Simba Yanga, vigogo vya soka nchini Simba na Yanga kila moja imekuwa ikifanya mambo kimya kimya, huku wakikwepa kuzungumza na vyombo vya habari kwa madai ya kukwepa hujuma. Gazeti Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga Simba pressure, mashehe waangusha dua huko Jangwani. Vile vile kuna habari inayosema Magufuli aikaba koo TRA kuhusu masuala ya wasanii. Gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wake wa michezo, kambini Simba Yanga ulinzi kama Ikulu. Wakati Simba wakiwa wameweka salamu kwa ajili ya mchezo wao wa kesho, wenyeji wa mchezo huo Yanga wameendelea kukaa kimya bila kutaja kikosi hicho kinarejea lini kutoka Pemba. Timu hizo zinakutana kesho katika mchezo wa ligi kuu mzunguko wa pili utakaofanyika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika mchezo wa awali Simba ilikubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Yanga. Dr. Magufuli aagiza TRA kusaka wezi wa kazi za wasanii. Hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma pia wa gazeti la Raia Tanzania. Washelisheli wainyima usingizi Azam. Uhuru lenyewe linaandika Rais Dr. Magufuli kuihamisha COSOTA, aitaka TRA kusaka kazi feki za wasanii. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Gazeti Mtanzania, Mayanja tutafika uwanjani tukijiamini, asema anaamini hakuna aliyefanikiwa kusoma mbinu zao. Vile vile kuna habari inayosema viongozi watua Pemba kimya kimya. Gazeti Mkakati, Mayanja nitawapiga Yanga bao 3-0. Ndivyo ambavyo anaandika magazeti asubuhi ya leo.